Tumalizie kurasa kwa hili. Kamanda wa polisi kikosi cha wanamaji nchini ASP Evans Mwijage amewasihi wananchi na wale wote wanaotumia usafiri wa majini kuacha kusafiri kwa kutumia bandari bubu, badala yake watumie bandari salama ambazo zitaweza kuwasaidia pale wanapopatwa na matatizo wakiwa baharini. Ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uokoaji lililofanywa na wanawake kwa lengo la kuelimisha jamii ni namna gani mtu anaweza kuokolewa pale anapopatwa na tatizo baharini.
Katika harakati za kusherehekea mwaka mpya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019, bahati mbaya ilitokea ajali. Kuna jahazi moja ilikuwa likitokea Mafia likielekea Mkuranga. Bahati mbaya huko njiani likazama likiwa na shehena ya samaki, shehena ya nazi na shehena ya dagaa. Lakini watu wote walikuwa kwenye jahazi hilo, jumla walikuwa 8, tumeweza kufanikiwa watu 7 tumewaokoa wakiwa hai na mtu mmoja hadi leo hatujampata. Hiyo tunamshukuru Mungu, watu wote tumeweza kuwaokoa wakiwa salama. Tatizo lililotokea hapo ni kwamba hilo jahazi limetokea kwenye bandari bubu. Ndio maana tunasisitiza kwamba boti zote, majahazi yote, mitumbwi yote itokee kwenye bandari rasmi.
Kazi za wanamaji ilikuwa inaaminika sana kwamba zilikuwa zinafanywa na askari wa kiume tu, lakini nowadays mpaka askari wa kike tunafanya kazi hizo. Na kazi ambazo tunadili nazo sana sana, kwanza ni doria kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama, lakini pia tuna kazi nyingine nyingi kama uokoaji na mambo mengine mengi. Hivyo leo tunaenda kuwaonyesha zoezi hili ili kuondoa hiyo dhana kwamba kazi za wanamaji kipindi cha nyuma zilikuwa zinafanywa na wanaume tu.